Nitumie fursa hii tena kuwakaribisha wote katika ibada hii. Baada ya neno la Mungu tutakuwa na tendo letu la maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii ya miaka miwili ya kihuduma ambayo ameweza kutufikisha. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo nikuombe uendelee kushiriki, kuungana pamoja na sisi, na baada ya hapo kutakuwa na chakula cha pamoja. Mungu akupe neema ya kushiriki. Na baada ya hapo basi tutapiga sebene hapa la nguvu, kwa sababu najua tuko hapa, tutacheza, tutamwimbia Bwana. Ni festival ya aina yake. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hata kwenye Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa na festivals mbalimbali, walikuwa na sherehe mbalimbali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuja madhabahuni pa Bwana na kumchezea. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Sasa naendelea na somo ambalo leo ndio nitakuwa namalizia, ambalo nilianza wiki za nyuma, lenye kichwa kinachosema unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Unawezaje kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Na vifungu vya maneno ambayo tumekuwa tukienda nayo yanatoka kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema namna hii: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Mpate kujua. Kichwa chetu kinasema unawezaje kufahamu au kuyajua mapenzi ya Mungu. Sasa tulizungumza huko nyuma, sitaki kwenda sana, tukataja mambo kama matatu hivi ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu. Jambo lile la kwanza tulisema lazima kwanza ujitoe. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Kwa hiyo lazima uwe na utayari wa kujitoa kwa Bwana. Mungu akishaona umejitoa, anaanza kuachilia mapenzi yake kwako ili uyafahamu. Kabla hujajitoa utapata shida sana kuyajua mapenzi ya Bwana. Lakini pointi ya pili tukasema kuto kuifuatisha namna ya dunia hii. Anasema msiifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake kama utakuwa unaifuatisha namna ya dunia, basi ujue kwako itakuwa ngumu sana kuyajua mapenzi ya Mungu. Lazima ukubali kuto kuifuatisha dunia inavyofanya mambo yake. Sasa ndipo utakuwa una uwezo wa kuyajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu lazima uchague. Haiwezekani uende na dunia uende na Mungu, haiwezekani. Lazima uchague, maana dunia tulisema ina utaratibu wake wa kufundisha watu namna ya kufikiri, namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kutenda, namna ya kuwaza, na Mungu ana namna ya kwake. Sasa ukiikubali mfumo wa dunia, mfumo wa Mungu hauwezi ukakaa kwako. Lakini ukikataa mfumo wa kidunia, Mungu anaweka mfumo wake wa kufikiri, mfumo wake wa kuwaza, mfumo wake wa maisha ndani yako. Kwa sababu hiyo utayajua mapenzi ya Mungu kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tatu ambalo tulikuwa tumekwenda nalo, anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tulisema nia, tukasema nia iko ndani ya nafsi. Kwa hiyo anasema mgeuzwe. Bila kugeuzwa huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Utakuwa Mkristo Unaosema mimi niko kwenye kanisa la kiroho, lakini maisha unayoishi hayamtukuzi Kristo. Utasema mimi ni Mkristo niliyeokoka, lakini tukikuangalia hivi hufanani na mtu aliyeokoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujageuzwa nia. Anasema mgeuzwe nia zenu. Sasa tukasema hivi, ili uelewe mchakato wa kutokuifuatisha namna ya dunia na kukubali kugeuzwa nia yako, lazima uelewe jinsi mwanadamu alivyoumbwa. Na tukaanza tukasema, tukazungumza tukasema Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka vitu vitatu. Tukasema kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Bila hivi vitu vitatu mtu hajawa mtu, wewe hujawa wewe. Sasa tukaanza kuzungumzia eneo la roho. Shida yetu tujue namna gani tutageuzwa ili tupate kuyajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaanza kuangalia eneo la roho, tukasema roho ni nini? Tukasema roho ni eneo lile la ndani ambalo Mungu alilitengeneza kwa roho ya mwanadamu ili iwe makao yake. Kwa hiyo mtu anapookoka, Mungu anampeleka roho wake akae ndani ya roho ya mwanadamu. Kwa kusudi gani? Ili Roho Mtakatifu ayafunue mapenzi ya Mungu kwenye roho ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho yako ikiwa imekufa, maana yake haipokei mambo ya roho wa Mungu. Tukasoma vifungu vingi sana, sina haja ya kurudi huko. Kimoja wapo anasema kwamba sisi kwenye Wakorinto, sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho ya Mungu, ili tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu alitupa roho wake kwenye roho zetu kwa kusudi gani? Tupate kuyajua yale aliyotukirimia Mungu kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya ujana wetu, kwa ajili ya utumishi wetu, kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho yako ni mahali ambapo Mungu anateremshia maagizo yake. Alafu kazi ya roho yako ni kuyapeleka yale maagizo kwenye nafsi na mwili utekeleze, kwa sababu roho ndio anatakiwa awe kiongozi. Na ndio maana Roho Mtakatifu ndani yako hawezi kuongoza kama hakuna neno la Mungu. Ndio maana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu kupitia hilo Roho Mtakatifu kwenye roho yako anakuongoza wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu sina muda wa kutosha, niende kwenye eneo la pili. Leo tutakuwa tunazungumzia habari ya nafsi. Sema nafsi. Nilikuwa nimekupa kionjo tu hapo ili uweze kufuatana na sisi. Ukitaka kuelewa zaidi mambo haya, wewe ingia kwenye mtandao wa YouTube, andika pale Peter Undole, utaona mtiririko wa hayo masomo na utafuatilia vizuri na utaweza kufuatana na sisi. Lakini nataka nizungumzie leo kipengele cha nafsi katika utu wa mwanadamu. Nafsi ni kitengo kidogo kilichoko katika moyo wa mwanadamu. Yaani unaposema moyo, uko ndani kuna nafsi. Na nafsi, ndani ya nafsi kuna kitu kinaitwa nia. Kwenye nafsi kuna akili, mawazo, kuna matakwa, maamuzi, na kuna hisia, feelings. Unavyo feel, unavyohisi inatoka kwenye nafsi. Unavyofanya maamuzi yanatoka kwenye nafsi. Unavyowaza inatoka kwenye nafsi. Sasa mstari wetu anasema hivi, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Maana yake unaweza ukasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nafsi zenu. Sasa nia, tuseme wote nia. Nia kwa mujibu wa kamusi ni dhamira, ni kusudio, ni lengo. Ana nia ya kuniua huyu, maana yake ana dhamira ya kuniua.
Amekusudia kuniua, lengo lake ni kuniua. Sasa penye kusudio au penye dhamira lazima kuna mawazo, lazima kuna fikra, lazima kuna maamuzi, lazima kuna hisia. Tuko pamoja? Sitaki kuacha mtu. Penye dhamira au penye lengo, penye makusudio, penye nia, maana yake kuna mawazo, kuna fikra, kuna maamuzi na kuna hisia. Utaelewa huko mbele. Kuna tafsiri ya mambo kwenye nia. Una tafsiri kabisa, kitendo kimetokea, unasema kwa mfano mtu kapita hapa katema mate, unasema amenitema mimi huyu. Ile tafsiri iko kwenye nia huko, kwenye nafsi. Kumbe mtu kajionea tu kichefuchefu, kafanya nini? Katema mate. Wewe nia yako kule kwenye mawazo yako unasema amenitema mimi, anipendi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna tafsiri ya mambo. Kama nia haiwezi kutafsiri mambo, huwezi kuwa na msukumo wa kufanya kitu chochote. Na ndio maana watu husema penye nia pana nini? Pana njia. Kwa sababu ile nia inakupa kutafsiri, ile nia inakupa kuwaza, ile nia inakupa kupanga, ile nia inakupa kuamua. Kwa maana hiyo anasema hivi, nia maana yake ni mchanganyiko au ni jumla ya mawazo, hisia, fikra, tafsiri, maamuzi na picha zinazojengwa huko ndani. Zote hizo zinatengeneza kitu kinaitwa nini? Jamani, twende pamoja. Nasema hivi, nia inabeba mambo kadhaa, ambayo ya kwanza ni mawazo. Na ukiwa na mawazo maana yake utajenga picha. Kwa hiyo kuna picha huko kwenye nia, alafu kuna maamuzi, alafu kuna tafsiri, alafu kuna fikra, alafu kuna hisia. Hizo zote zinatengeneza nini? Bwana asifiwe sana. Sasa anatuambia kwenye neno kule kwamba mgeuzwe nia zenu, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa nini nia zetu zifanywe upya? Kwa nini? Nilikuwa najiuliza sana. Kwa sababu kama hazijafanywa upya, hazijageuzwa, hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Angalia pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 21. Anasema hivi, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu. Umeona? Adui katika nini? Adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Paulo anazungumza na Wakolosai kwamba wao kabla hawajaokoka walikuwa adui kwenye nia zao na Mungu. Maana yake kila walichowaza, kila walichofikiri, kila walichoamua, kila walichotafsiri ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anapowaambia mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, maana yake mnavyowaza kwa habari ya Mungu, mnavyotenda kwa habari ya Mungu, mnavyofikiri kwa habari ya Mungu, lazima itofautiane na wakati huo, kwa sababu sasa mmepatana na Mungu, ninyi sio adui tena na Mungu. Kwa hiyo msiruhusu mawazo yaliyo kinyume na Mungu, msiruhusu tafsiri zilizo kinyume na Mungu kwenye nia zenu, maana nia ndiyo imebeba msukumo wa mambo. Kama ukiwaza vibaya kwenye nia, itakusukuma kufanya hivyo. Ukiwaza hovyo kwenye nia, ukiwa na mtazamo hovyo, utakusukuma kufanya hivyo. Kwa hiyo hutayajua mapenzi ya Mungu. Anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili Kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu, ya kumpendeza. Nje ya hapo, nia haijageuzwa, huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Ndio maana unakuta watu kanisani wamekwazana kidogo, naambia haya basi msameane. Mimi simsamehi mpaka niingie kaburini. Huyo mtu nia yake haijafanywa nini? Na kwa sababu hiyo hawezi kuyajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu kusamehe ni mapenzi ya Mungu. Na huyu Mkristo anajiita ameokoka, lakini anasema hawezi kusahau mpaka afanye nini? Anayejua mapenzi ya Mungu huyu. Lakini mwite hapa mbele, pambio mpaka kesho, jasho namna hii, jasho namna hii, lakini hayajui mapenzi ya Mungu. Hayajui mapenzi ya Mungu. Anasema mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Angalia pamoja na mimi wa Efeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nisikilize kwa makini. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Umesikiza kwa makini hapo? Anasema tulikuwa tumekufa kwa sababu ya matendo yetu na maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu hatukumfuata Mungu, tulimfuata roho yule atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi. Huyo ndio tulimfuata, alituwekea nia. Kwa sababu hiyo tukawa adui, kwa sababu tuliyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia ambayo hayakuwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nia zetu zimebeba uadui na Mungu. Zimebeba uadui na Mungu. Na kazi ya Ibilisi ni kuifanya nia yako siku zote ikae kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwenye eneo la Roho yuko Roho Mtakatifu ambaye kule yeye ndio anatoa uongozi kupitia neno lake. Nilikueleza wiki iliyopita, mtu amekuja amekukwaza kweli kweli, amekukwaza. Kama kule rohoni kwako kuna Roho wa Mungu na kuna neno la Mungu, utashangaa Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, anakuambia kwamba wala msimpe Ibilisi nafasi. Kwa hiyo kwa sababu Roho anatakiwa ndio akuongoze, Roho anatakiwa lile neno alipeleke kwenye nafsi, kwamba nafsi ye usitoe nafasi, usitoe nafasi, usipigane, usitukane, wewe usimpe nafasi. Nafsi anatafsiri kwenye mwili, mwili anarudisha majeshi namna hii. Lakini kama kwenye roho yako hakuna neno, utasema huyu atanikoma, nitamjua, ananionea kwa sababu mimi ni mlokole, atajua. Yesu kamweka pembeni, ujue saa hiyo roho yake imekufa, haina neno, wala Roho Mtakatifu hapewi heshima tena. Nafsi ndio imefanya nini? Nafsi ndio imetawala. Na nafsi siku zote hainaga neno la Mungu. Nafsi imefundishwa chuki, nafsi imefundishwa kisasi, nafsi imefundishwa ubaya, na ndio inataka siku zote tutekeleze hayo. Ndio nia imebeba huo msukumo wa namna hii kwamba ukimsamehe atakudharau sana huyu, ukimwachilia atakufuatafuata sana, hebu shughulika naye, ujue hiyo ni nafsi. Na siku zote ukiongozwa na nafsi, Biblia inasema, na mwili, wewe unataka kufa, kwa sababu nia ya nafsi na mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima. Ndio maana roho atakwambia muachilie tu, wewe msamehe tu, kwa sababu roho nia yake ni uzima, lakini nafsi nia yake ni mauti. Uende ukapigane na mtu utolewe jicho, alafu faida iko wapi? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Glory be to God. Kwa hiyo shetani anachofanya yeye, shetani anachofanya, anahakikisha ameikalia nafsi yako. Ameikalia nafsi yako. Alafu anakuingizia mawazo. Anakuingizia mbegu ya mawazo, anakuingizia tafsiri mbalimbali, anakuvuruga huko ndani ili upate msukumo wa kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana nilikwambia, nashika hii. Lazima nafsi yako iongozwe na roho yako. Na roho yako ili iongoze nafsi yako lazima iwe chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ili Roho Mtakatifu aweze kuiongoza hiyo roho lazima liwepo neno. Niliwaambia na wakumbusha tu. Mtu kakulipua na mahasira, unataka kulipuka namna hii, ukirudi rohoni, Roho Mtakatifu anakuambia, mwanangu, hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Usifanye haraka kuwa na hasira, kwa sababu mwisho wake ni kutenda mabaya. Anakuletea hilo neno, utashangaa. Roho yako inapeleka huo ujumbe kwenye nafsi. Nafsi nasema mimi sio mpumbavu. Hasira, ondoka. Sihitaji kutenda mabaya, ondoka. Kwa sababu nilikwambia waangalie wenye hasira wote siku zote, mwisho wao ni kutenda mabaya. Kama hajatukana mtu, amepiga mtu. Kama hajapiga mtu, sijui kafanya nini, kwa sababu ya hasira. Shida ni nini? Huyu Mkristo tunamuita ni wa mwilini, haongozwi na roho, anaongozwa na nafsi. Ni wangapi leo hii tunajiita tumeokoka na tunaongozwa na nafsi na sio roho wa Mungu? Unaweza ukakuta mchungaji kama mimi, mihasira imekaa hapa. Unaweza ukakuta ni wazee wetu wa kanisa, ni mahasira yamejaa hapa. Unaweza ukakuta ni wanakwaya, hawachelewi kushikana mashati. Nini? Mwilini, nafsi. Labda nikupe maandiko tena mawili matatu navyosonga mbele kidogo. Angalia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa pili. Anasema hivi. Anasema Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa pili. Maana wa pili na watatu, mstari wa pili na watatu. Maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili ni mletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Akawadanganya fikra. Fikra ziko kwenye nini? Kwenye nia. Kwa hiyo anakudanganya fikra ili ufanye nini? Uache unyofu wako katika Kristo. Uache kuenenda na kufanya mapenzi ya Mungu katika Kristo, kwa sababu anachofanya shetani anakudanganya fikra zako kama alivyomdanganya Hawa. Anakudanganya fikra zako. Nitakuonyesha huko tunakokwenda anakudanganyaje fikra zako. Lakini ukisoma hiyo hiyo Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili nuru ya Injili isiwazukie. Nuru ya Injili maana yake nini? Maana yake mapenzi ya Mungu yasikuzukie. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Anapofusha fikra. Fikra iko kwenye nia. Kama anapofusha, maana yake nia yako katika kumpendeza Mungu inakuwa butu, kwa sababu fikra zako zimepofushwa. Tuko na wewe kanisani, lakini mwenzetu fikra zako zilishapofushwa. Kwa sababu gani? Shetani anataka mapenzi ya Mungu yasikuzukie, usiyajue. Kule tumeona alimdanganya Hawa fikra zake, fikra, mawazo, anacheza na mawazo. Sasa nikupe mfano rahisi. Muangalie Sauli na Daudi, labda hapo utanielewa vizuri zaidi. Kwenye kitabu kile cha Samuel, unaona kulikuwa na vita kubwa kati ya Sauli na Daudi. Daudi alipomuua Goliath, wakina mama wakafunga vibwebwe, wakaanza kusema Daudi ameua, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Shida ikaingia tayari. Shetani akatumia huo kama mtaji. Jambo lenyewe lilikuwa ni zuri tu, lilikuwa ni zuri tu kwamba watu wanampongeza shujaa wao na nini, lakini shetani akaamua kupita humo humo, akaamua kupita humo. Kwa hiyo kulikuwa na mawazo ndani ya Sauli kuwa sasa Daudi anampokonya kiti chake cha ufalme. Hayo mawazo shetani aliyapandikiza kwenye nia, kwenye nafsi. Kukajengeka hisia kwamba Daudi anataka kumuua. Hizo ni hisia. Kwanza kulikuwa na nini? Mawazo kwamba Daudi anataka kufanya nini? Kumpokonya kiti chake, yeye ndio awe mfalme. Baada ya hapo zikajengeka hisia kwamba anataka kufanya nini huyu? Anataka kuniua. Baada ya hizo hisia zikatengenezeka fikra. Fikra ni mawazo ya muda mrefu. Umefikiri, umefikiri, sasa zinajengeka fikra. Ni mawazo yaliyokaa muda mrefu. Zikatengenezeka fikra. Alafu kukaja na tafsiri. Sauli alitafsiri sifa zile za wakina mama kwa Daudi kwamba ni ishara kwamba watu wanamkubali Daudi kuliko yeye. Ni tafsiri. Hakuweza kutafsiri kwamba hawa watu wanampongeza Mungu kupitia Daudi, kwa sababu Daudi alimpiga yule kupitia jina la Bwana, sio kwa nguvu zake. Hiyo tafsiri shetani alimnyima kuiona. Alichokitafsiri yeye ni kwamba huyu mjinga anajidai yeye anapendwa kuliko mimi. Hisia za chuki zikajengeka ndani kwenye nafsi hiyo. Kama roho ya Sauli ingekuwa na uzima, ingekuwa ina neno, angeweza kupata picha tofauti sana. Lakini roho yake ilikosa uzima, haikuwa na neno. Matokeo yake nafsi yake ikaanza kutawala kidogo kidogo. Matokeo yake ikajengeka nia ya kutaka kumuua Daudi. Dhamira, kusudio la kumuua Daudi ndani ya moyo wa, ndani ya nafsi ya Sauli. Kitendo kinachoenda kutendwa na Sauli dhidi ya Daudi kimetengenezwa na mawazo yasiyompendeza Mungu. Kimetengenezwa na hisia potofu. Kimetengenezwa na tafsiri potofu. Kimetengenezwa na maamuzi potofu. Kwa hiyo yale mawazo, ile nia, yale makusudio yakajenga mtazamo ndani ya Sauli. Akikaa namna hii anaona kama vile Daudi ndio amekaa kwenye lile kiti, ndio amekuwa mfalme, alafu yeye anajiona yuko pembeni namna hii. Anaanza kupata picha. Unajua mawazo yanatutengenezea picha. Hayo mambo yakamtengenezea picha Sauli ndani yake, yakamtengenezea mtazamo. Na Biblia inasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Sauli alianza kuona chuki dhidi ya nani? Ya Daudi. Akaanza kutengeneza hali ya kumuua. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa, kwa sababu ndio mtazamo aliokuwa nao. Kwa hiyo akawa anabakiza kutekeleza tu. Bwana asifiwe sana. Sisi wanadamu wote tuliokuwa hapa hatuchomoki katika hilo, hatuchomoki. Jiangalie wewe mwenyewe unavyowaza dhidi ya mumeo, dhidi ya mkeo, dhidi ya jirani yako, dhidi ya rafiki yako, dhidi ya mchungaji wako, dhidi ya mfanyakazi mwenzako. Jifikirie tu wewe mwenyewe unavyowaza. Laiti mimi nakwambia Mungu angetupa neema. Akafungua namna hii akasema, Undole, ngoja nikufungulie ndani ya Gerard anavyokuwazia sasa. Pa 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 pa. Ungeweza kukimbia labda. Ungeweza kukimbia. Au amwambie Gerard, ngoja nikufunulie mchungaji wako anavyowaza kwenye moyo wake kukuhusu wewe. Hey, ungeweza kukimbia. Unasema, kumbe mimi mchungaji niko naye hapa kila siku, hivi ndivyo anavyoniwazia. Ni vile tu Mungu amefanya nini? Mungu ameficha hiyo, hatujui. Tunakaa tunachekeana hapa namna hii, tunafurahiana, lakini kumbe mtu huku ndani anakusagia, anasema yaani wewe nikikupata kwenye anga zangu tu wewe umekwisha. Hapana.
Hayo ni maisha ya kuongozwa na nafsi, hayafai. Ndio maana anasema hivi kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 kuendelea, anasema japo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Maana yake ukishajua tu kwamba hili wazo ni la chuki, hili wazo ni la ugomvi, hili wazo ni la kutenganisha ndugu, liangushe huko ndani kabla halijazaliwa mtoto. Sema kabisa kwamba Mungu, hili wazo limeingia ndani, lakini hili wazo sio la kwangu. Kuna jamaa ameingiza hili ili mimi nitofautiane na ndugu yangu, ninaangusha hili wazo katika jina la Yesu Kristo. Utashangaa lile wazo linaondoka. Unaambia Mungu, nisaidie, inawezekana ndugu yangu ametenda hivi, lakini sivyo kama mimi ninavyomtafsiri. Inawezekana tafsiri yangu ni potofu, navunja hii tafsiri ili nisiweze kugombana na ndugu yangu. Kwa sababu hayo mawazo, hiyo tafsiri, hiyo picha unayojenga huko ndani inakutengenezea msukumo, inatengeneza nia ya kwenda kumfanyia mtu mabaya. Sasa imagine wewe umeokoka, umemfanyia huyu mabaya, umemfanyia yule mabaya, umemfanyia, bado wewe tunakuita Mkristo tena? Bado wewe kabisa tunakuita Mkristo? Hapana. Hapana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Ndio maana tulisoma wiki iliyopita kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Lenyewe linagawanya nafsi na roho. Nafsi na roho ni vitu vinafanya kazi kwa karibu sana. Na ndio maana kwenye roho yako kukiwa hakuna neno la Mungu, nafsi inameza roho. Kwa hiyo vitendo unavyofanya ni vya kimwili, ni vya aibu, ni vya kusikitisha. Kwa sababu sasa nasema neno lina ukali kuliko upanga, linagawanya, lina separate nafsi yako na roho yako. Maana yake roho inakaa pembeni na nafsi inakaa. Kwa hiyo roho anaweza kumwambia nafsi, hapana, hayo mawazo sio, hiyo nia sio, hizo fikra sio, huo mtazamo sio, achana nao, unamkosea Mungu. Roho anaweza kuiambia nafsi yako kwa sababu zimegawanyika. Lakini kama hakuna neno la kugawanya mambo mawili, ndio maana Daudi anamwambia Sauli, anamwambia Sauli mfalme, kwa nini unasikiliza maneno ya uongo kwamba mimi nataka kukuua? Kwa nini unasikiliza? Maana yake alishatengenezewa mtazamo ndani yake kwa maneno ya uongo, yakamjengea hisia, yakamjengea chuki, yakamjengea uadui, yakampa msukumo wa kumuua Daudi maskini. Kumbe Daudi hana hatia yoyote, hana hatia yoyote. Hivi umeshawahi, sijui nyinyi wenzangu, umeshawahi kufika mahali umemfikiria mtu kabisa vibaya na nini hivi na hivi, alafu mwisho wa siku unakuja unaona kwamba kumbe hata sio. Hamjawahi nyinyi wenzangu? Au nyinyi wenzangu ni watakatifu sana? Mimi nimewahi na Mungu amenifundisha sana kwenye hii njia. Mpaka siku hizi niko makini sana, mpaka uniaminishe kwamba mtu kafanya nini itachukua muda sana. Kisa hayo inawezekana ni mawazo yako. Hayo sina ushahidi, hayo ni mawazo yako. Usiniingizie mbegu mbaya kwanza, tulipe jambo hili muda. Hayo ni mawazo ya fikra za hizo ni tafsiri zako, acha kwanza. Maanake mtu anaweza akalipuka, utafikiri ndio kweli, kumbe ni mawazo yake tu. Nafsi hiyo nafsi. Biblia inasema asiyeweza kutawala nafsi yake ni kama mji ambao hauna boma, maana hauna ulinzi, saa yoyote unaharibiwa na maadui na nini. Nafsi. Sasa katika andiko letu la msingi Warumi 12:2 anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu kusudi mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Hili neno kugeuzwa Kiingereza linasema kutransform, Kigiriki inasema metamorpho. Likatoa neno metamorphosis ikiwa na maana kubadilisha kitu kutoka hali moja kwenda hali nyingine, kuwa transfigured, kuchange form moja kwenda form nyingine. Kumbuka sasa, sisi kabla ya kumwamini Kristo tuliishi kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Wote sisi, wote sisi. Hiyo ndiyo Ilikuwa hali yetu na umbo letu. Dunia ilitufundisha namna ya kuwaza, ilitufundisha namna ya kutafsiri mambo, ilitufundisha namna ya kuamua na namna ya kutumia mifumo mbalimbali. Sasa kwenye kujifunza, walimu wanaweza wakajua mambo ya psychology. Kwenye kujifunza, kwenye nafsi huko, kwenye nia huko, kuna vitu viwili naomba uvifahamu. Nitakwambia kwa Kiingereza lakini utavifahamu tunavyokueleza hii story. Kitu cha kwanza tunaita conscious mind. Tuseme wote conscious mind. Cha pili ni subconscious mind. Tuseme wote subconscious mind. Vitu hivyo viwili, conscious mind na subconscious mind. Nitakueleza nini maana yake. Tunapozungumzia conscious mind, kwa mfano nimechukua baiskeli hapa na kufundisha kuendesha baiskeli, sawa sawa. Nakwambia kanyaga pedali, haya twende. Unakanyaga, unanyonga, unanyonga. Pale mind yako iko conscious. Mind yako inajifunza, iko ndio inajifunza, iko conscious. Sawa sawa? Iko conscious. Lakini baada ya kwamba umeshajua kuendesha baiskeli, ukaendesha, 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 alafu ukaacha kuendesha baiskeli kwa muda wa miezi mitatu. Ukija tena nikikupa baiskeli, huwezi kusema kwamba hivi inaendeshwaje, hebu nifundishe. Utachukua tu baiskeli, utakanyaga zako, utapanda huyo. Kwa nini? Kwa sababu yale maarifa yamekwenda kuhifadhiwa kwenye subconscious mind. Ule ujuzi ule umekwenda kuhifadhiwa wapi? Kwenye subconscious mind. Namuonaga John, wote mnamjua John? Hebu sema John. John anakuaga na mbwembwe, eti anashika gitaa, alafu anaweka huku nyuma anapiga namna hii. Haangalii kwa macho, anapiga namna hii. Kwa nini? Kwa sababu ule ujuzi tayari uko wapi? Kwenye subconscious mind. Kwa hiyo hata bila kuangalia, yeye anakupigia akaweka huku nyuma, hahitaji kujifunza tena. Ni vitu ambavyo viko huku. Yaani anachotaka tu vinakuja tu. Akishika gitaa tu zile taarifa zinakuja, zinamwambia hapa kidole kiko hapa, kiko hapa. Kwa hiyo anaweza akafanya hivi tu, anafanya nini? Anapiga. Hiyo ni conscious mind na subconscious mind katika masuala ya kujifunza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hivi sasa, hivi ndivyo ilivyofanyika kuhusu tabia zetu. Kuna tabia tulifanya mara kwa mara kabla hatujampokea Kristo. Iwe ni matusi, iwe ni kiburi, iwe ni zinaa, iwe ni chuki, tulifanya huko. Zile zimekwenda kuhifadhiwa kwenye nini? Kwenye subconscious mind. Kwa hiyo kama ni mtu ameolewa, alifanyiwa vitendo vya kinyama sana, au nichukue mtu ambaye hajaolewa, let's say mtu ambaye hajaolewa. Aliona baba yake akimfanyia mama yake vitendo vya kinyama sana. Ule uchungu ukaingia ndani kwamba kwa nini baba anamfanyia mama hivi? Inakwenda kukaa wapi? Kwenye subconscious mind. Kama ni mtoto wa kike anamuona baba yake anafanya namna hii, inakwenda kuwa stored kule. Yule mtoto akija kuolewa, mume wake akamkosea tu kwa bahati mbaya, mlipuko wake huo sio wa kawaida, kwa sababu zile taarifa kwenye subconscious mind zinakuja kwamba huyu anataka kuwa kama yule babako, kwa hiyo usicheze naye, kaa naye vizuri. Kwa hiyo atalipuka na anaweza akamshambulia vibaya sana, kwa sababu sasa anajihami. Sawa sawa. Na ndio maana tunawaambiaga vijana wanaopenda kuangalia pornography, tunawaambia hapana, hiyo ni hatari, kwa sababu ukinapoangalia zinakwenda kukaa kwenye nini? Subconscious mind. Kwa hiyo umekaa namna hiyo, umetulia, shetani anabonyeza tu kibata ni namna hii, zile taarifa zinakuja namna hii. Zikija zile taarifa, atakupeleka mahali kokote kwenda kufanya ngono, kufanya zinaa, kwa sababu ana kudrive kupitia mawazo, kupitia taarifa ulizoziweka. Ndio maana tunasema hivi, nafsi yako lazima ujue kuitunza. Unailisha vitu gani? Unaitazamisha vitu gani?
Unaiambia vitu gani? Kwa sababu vitu hivyo vitakuja kutumiwa baadaye na adui usipokuwa makini. Au nichukulie mfano watu ambao wameshaoana. Mwanaume au mwanamke akamkosea mume wake kosa kubwa, likamuumiza yule baba, likamuumiza, linakwenda kwenye nini? Subconscious mind. Kwa hiyo hata kama mama ameomba msamaha vipi, baba akija akifanya kitu kinachofanana na kile kidogo tu, taarifa zinarudi, zinamwambia Kwa hiyo mama analipuka tena, hata hivyo ulinifanyia. Sio kwamba hajasamehe, lakini shetani anataka huyu mtu asipokee vitu vipya vya Mungu. Kwa hiyo anamletea vile vya zamani. Ndio maana Paulo anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Umeona namna mnavyofikiri lazima ifanywe upya. Kuna taarifa ambazo zimewekwa kule za kutokumwamini mumeo. Kuna taarifa ambazo zimewekwa kule za kutokumwamini mkeo. Kuna taarifa zimewekwa kule za rafiki yako alikufanyia mabaya. Kwa hiyo hata kama alikuomba radhi, akikukosea tena kidogo unasema unaona ameanza tena huyo. Yale yaliisha, haya ni mengine mapya. Kwa nini unayafukua ya kule? Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Hataki kumaliza mambo. Yeye anabonyeza tu button kidogo tu, zinakuja zile taarifa. Unaona huyu bado anakuchukia huyu. Huyu hajamaliza, alikuomba msamaha kiunafiki tu. Hivi ndivyo shetani anavyofanya kazi. Ndio maana Paulo anajua hawa watu waliishi kwenye maisha ya dhambi, wanazo zile kumbukumbu, wanazo zile kumbukumbu za maisha yao ya kale. Kwa hiyo anaweza akakaa yuko kwenye uwepo namna yuko kwenye uwepo, shetani anabonyeza tu kibata ti, anashangaa, analetewa zile taarifa. Ndio maana unaweza ukakaa namna hii, shetani akabonyeza kibata ni namna hii, ukaletewa kumbukumbu za mtu aliyekuumiza. Unaweza ukalia mpaka machozi. Na tukio lilifanyika miaka mitano mitatu iliyopita, lakini ukakaa ukaanza tena unasikia uchungu. Umekaa huko mwenyewe, lakini ni nini? Zile kumbukumbu zimeletwa tena kukutesa. Unakaa unasema hivi, alinifanyia hivi, alinionaje, ananionaje? Kwa hiyo unaanza kumbukumbu zile zinakutesa. Kumbe mambo yalishaisha, hata mlishaombana msamaha, hata mambo yalishasahaulika. Lakini shetani anapojua kukutesa, anabonyeza kibatani tunamletea kumbukumbu zinakuja kutoka kwenye subconscious mind. Sasa ndio maana Paulo anasema hivi, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Roho Mtakatifu anaongea na watu hapa. Anaongea na watu. Kuna watu wanateswa au wanateseka kwa sababu ya mambo yaliyopita mwaka jana, mwaka juzi, wewe Biblia inasema kabisa tusahau yaliyopita, tuanze kwenda hivyo, tuyagange hayo yanayokuja. Lakini wewe unateswa na mambo yaliyopita. Unalia machozi sasa kwa mambo yaliyotokea kwa sababu shetani anakukumbusha. Yakija hayo mwambie shetani, niko kwenye mfumo mpya wa kutafakari. Sitafakari mambo yaliyoniumiza miaka mingapi iliyopita. Niko kwenye mfumo mpya. Niko kwenye mfumo mpya. Kwa hiyo kama uliteswa, ulitawaliwa, ulitengwa, ulionewa, hizo taarifa zimehifadhiwa. Kitaalamu tunasema zimekuwa programmed. Kwa wale watu wanaojua mambo ya kompyuta, zimekuwa programmed, ziko huko. Si unajua CD ukiweka vitu mle, umeona huwezi kuingiza vingine mpaka ufanye nini? Utoe vyote vile ndio unaweza ukajaza vitu vingine, si ndivyo? Kwa hiyo shetani anajua kama anakuwekea tu hizo taarifa za mambo yaliyopita, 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 anajua kabisa mambo ya Mungu hayawezi kupata nafasi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza ni kugeuzwa. Unageuzwa kwa kufanywa upya nia. Unaondoa yale mambo machafu, unaondoa ule uchungu, unaondoa vile visasi, unaondoa vile chuki, unageuzwa, unageuzwa. Alafu unasema mimi ni mtu mpya. Ndio maana nasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Amen.
Wewe ni Mambo gani wewe unafanya usiosahau? Ulinifanyia. Mtu analia, utafikiria mambo kafanyiwa sasa hivi, kumbe mambo yalipita kitambo. Yani ndugu yangu, wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa. Yani ni mtumwa, mtumwa. Kazi ya hizi taarifa za tabia za kidunia ni kukufanya usipokee tabia mpya yenye kukubadilisha. Mfumo huu unataka wewe usibadilike. Sasa Paulo anasema ili myajue mapenzi ya Mungu, kwanza acheni kufuatisha namna ya dunia hii. Pili, lazima mgeuzwe, mbadilishwe kutoka mfumo ule wa kidunia mliotengenezewa, mwende katika mfumo mpya. Vinginevyo hamtakuwa na mabadiliko, kwa kuwa mfumo wa kwanza unazuia msiyajue mapenzi ya Mungu. Lazima tufanywe upya nia zetu, na kumbuka, nia imebeba mawazo, imebeba hisia, imebeba tafsiri, imebeba maamuzi, imebeba fikra. Unayafanyaje upya mawazo yako? Unatafsirije mambo katika upya? Lazima utumie neno la Mungu. Ndiyo maana ukisoma kwenye Yohana Injili sura ya 8 mstari wa 32 na wa 31 mpaka wa 32, anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ili uweze kuwa huru kutoka kwenye huo mfumo wa zamani, lazima kwanza umwamini Kristo, alafu pili ukae katika neno lake. Anasema ninyi aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, manake kwanza walimwamini, lakini pili anawaambia mkikaa katika neno langu, if you abide in my word. Uhuru ulio nao unategemea kiwango cha kweli unayoifahamu. Anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kiwango cha kweli unachoifahamu ndicho kiwango cha uhuru ulionao kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wengi waliookoka bado ni watumwa, kwa sababu kiwango cha kweli wanayoijua ni kidogo sana, na ndicho hicho uhuru wao. Lakini kadri unavyofahamu ndio maeneo yanafunguka zaidi, unazidi kuwa huru. Kwa hiyo kweli ndiyo itakayokuweka wewe huru, na ndio maana nawaambia siku zote, unaweza ukatolewa mapepo miaka nenda miaka rudi, lakini bado ukawa mtumwa, kwa sababu unatakiwa utolewe pepo, lakini ufundishwe kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ndio itakuweka huru. Na ndio maana hapa tunasisitiza kuijua kweli, tunalifundisha neno, kwa sababu neno ndio litaongeza kiwango chako cha kuwa huru kwenye maisha yako. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu akamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno yake yatafakari usiku na mchana, ili upate kufanikiwa. Kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo mema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo si jambo zuri lolote, jambo la faraja lenye kutia moyo, yatafakarini hayo. Muulize jirani yako, wewe unatafakari nini? Nitamfanyaje ule? Nitamkomeshaje ule? Nitafanyaje? Ndio unachotafakari. Sijui nitafanyaje? Nitafanyaje? Yaani utafikiri mchawi, utafikiri mwanga. Mwambie ndugu yako acha uchawi. Unawaza mawazo ya kichawi tu. Acha. Anasema tafakari mema, tafakari mema, mema. Jifikirie kwamba ndio amenikosea, nitamsameheaje huyu? Ameniumiza lakini nitamsameheaje? Hebu nichukue hatua gani ya kumwambia kwa upendo, kwa upole, nikae hivi na ndugu yangu. Yaani hayo ndio mambo ya kutafakari. Nasema ukiwapo wema wowote, likiwapo jambo zuri lolote, ukiwapo upendo wowote, tafakarini hayo. Kutafakari ni pamoja na kuwaza na ni pamoja na kunena. Glory be to God. Wewe unatafakari nini? Wewe unatafakari nini? Umepiga tu simu ya mume wako hajapokea, umeanza sijui ile liko na nani, sijui limekaa na nani, sijui unaanza kutengeneza picha zako huko, unamweka mahali unakotaka wewe aliko, unatengeneza Nia yako inakuwa ovu. Akishagonga tu mlango pale, umenuna namna hii, rudi huko huko. Kwani vipi? Nia imetengenezwa na mawazo maovu. Acha. Bwana asifiwe sana. Acha. Glory be to God. Mwambie ndugu yako acha. Mwambie jirani yako acha. Kuna mtu anakuchukia, mwambie usiwaze. Kuna mtu anakufanyia vibaya, mwambie usiwaze. Mtafakari Bwana. Tafakari Bwana. Yaani unajishusha thamani kiasi hicho cha kumwaza mtu na ubaya wake. Usijishushe thamani kiasi hicho. Mtafakari Bwana. Mwambie Bwana nimeumizwa, Bwana nimefanywa hivi, shughulika naye, shughulika naye. I can't waste my time. Bwana asifiwe sana. Lakini ukianza kumbeba, shetani anakuambia haya beba, li mzigo umelibeba hilo. Haya beba, li mzigo, haya beba, unakwenda nalo. Mwenzako anakula bata na nini, wewe unakwenda nalo hili inanichukia. Hili umebeba, unakonda, vidonda vya tumbo, sijui nini. Acha mtoto wa Mungu, acha. Hii ni kliniki ya uponyaji Bwana. Hapa Roho Mtakatifu anafanya upasuaji. Mtoto mdogo wewe, mapresha tukavisima mafuta BP, lip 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 lip. Kisa nini? Umebeba watu huko moyoni mwako. Utabeba wangapi wewe? Huku duniani kama kukukosea unafikiri mtu mmoja tu atakukosea? Utakosewa nyumbani, utakosewa na jirani yako, utakosewa na mchungaji wako, utakosewa na nani? Utawabeba hao wote. Una kifua na moyo wa kubeba huo. Toa, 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 toa. Glory be to God. Huo moyo ni wa kumbeba Yesu tu Bwana, Yesu tu, Yesu tu, sio mtu mwingine awaye yote. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema shetani asipate kutushinda. Glory be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama kuna mwingine alete tu. Hallelujah. Glory be to God. Ah, jamani. Haya bwana. Sasa mtu mmoja aliandika akasema change your thoughts and you will change your life. Usipobadilisha kuwaza kwako, hutabadilisha maisha yako. Mimi wananionea, mimi kwa sababu maskini, mimi kwa sababu sina hela, mimi ndio maana wananitenga. Yani unawaza ujinga, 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 ujinga. Change. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, utakuwa hivyo. Kataa huo unyonge. Hata unavyojiona, shetani anavyokutengenezea mtizamo, utakuwa hivyo hivyo. Kwani yeye hataki kuona hivyo? Sasa yeye amekuwa Mungu sasa kusema kwamba atakukatia oksijeni, kwambia leo nakupa hiyo oksijeni, kesho hakuna nyingine, kwa hiyo unakufa. Hapana. Unajua unawajibika kwa mawazo yako unayowaza. Wewe ndio unawapa mawazo yako maana, na usipoyapa maana, mawazo yako inakosa maana. Umenielewa? Unawajibika kwa mawazo yako. Wewe ndio unayapa maana mawazo yako. Na kama hutayapa mawazo yako maana, basi hayo mawazo yako inakosa maana. Nikutolee mfano. Mtoto wangu yule pale Beauty anapenda sana filamu. Napigana nao vita sana na kakake. Siku hizi kidogo amepunguza punguza. Lakini anapenda sana filamu. Sasa kuna filamu zingine anaangaliaga za vitisho, zinatisha. Akishamaliza kuangalia pale, ukimwambia nenda kalale, anazima taa hivi. Akienda kulala hivi, anaona kama zile picha ndio zinafanya nini, zinakuja. Anatoka, hataki kwenda kulala ndani peke yake. Lakini kule ndani kuna hayo mapicha. Ameyapa mawazo yake yale maana, ndio maana yanakuwa na nini? Na maana. Mawazo yasiyo na uhalisia ameyafanya kuwa kama ndio nini? Kama ndio halisia. Ndio maana anaogopa kivuli chake mwenyewe. Wewe kuna mawazo unajitengenezea, wala hayapo kumuhusu mme wako, wala hayapo kumuhusu mkeo, wala hayapo kumuhusu mwanakwaya mwenzako. Hayo mawazo wewe ndio umeyatengeneza ukayapa maana. Unajisumbua bure, unajitesa bure, unajitengenezea vidonda vya tumbo bure. Acha kuyapa maana mawazo ambayo hayana maana.
Eti umeangalia filamu, umeona mauzao, unashindwa kwenda kulala, unashindwa, ukienda unaona hayo. Unaogopa vitu ambavyo sio halisia, umevitengeneza kwenye mawazo yako. Mimi nataka kukwambia hivi, wewe tengeneza tu hapa mawazo yako sasa hivi kwamba mchungaji anipendi. Tengeneza tu sasa hivi. Tengeneza tu, kaa, tafuta sababu zako. Niambia mchungaji kwanza leo kanipita, nimejaribu kumpa mkono hivi kanifanya kama anioni. Tengeneza tu msababu. Yaani baada ya wiki, yaani moyo wako kule ndani kule, yaani hautakuwa na mapenzi na mimi kabisa, wala hutasikia furaha ya kuja. Lakini nini? Kumbe mtu wa watu mimi labda na shida zangu tu za kihuduma zimenikaba hivi, sikukuona, bahati mbaya sikukusalimia, wewe umeunga vitu vyako. Acha hayo mawazo, mtoto wa Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu utakuja tusema, baba, nilikupa mkono baba, hata hujaniona. Mwanangu nisamee. Unasuzika namna hii. Lakini usibebe vitu ambavyo havipo, usibebe. Unateseka bure, mtoto wa Mungu. Kuna mambo ulijifunza kabla hujamjua Kristo, kwa kusikia, kwa kuona, kwa kuambiwa, kwa kutendewa, ambayo yamehifadhiwa katika subconscious, yamekuwa programmed. Hayo mambo yamekuweka katika mfumo unaozalisha matokeo ya hasira, kiburi, matusi, namna ya kuwaza, kutafsiri, wizi, uongo. Hivyo chochote kinachotawala nia yako ndicho kitatoa mwelekeo wa maisha yako. Chochote. Ndio maana ninapomalizia nikupe mifano michache. Yesu anawaambia wale kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 mpaka wa 39. Anawaambia, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu. Mtu akikupiga shavu hili, mgeuzie shavu hili. Yesu anafumua mfumo uliotengenezwa kwamba mmesikia imenenwa jicho kwa jicho. Huo ndio mfumo waliotengenezewa. Kakufanyia hivi, mfanyie hivi. Kakukomesha hivi, mkomeshe hivi. Huo ndio mfumo. Lakini mimi nawaambia, Yesu anasema, maana yake nawaambia hivi, navunja huo mfumo ulioko ndani yenu wa kisasi. Navunja. Kisasi ni juu yangu mimi. Yesu anaondoa mfumo uliotengenezwa ndani ya watu. Leo hii haishangazi kuona mtu ameokoka anakosewa na ndugu yake, anakosewa na ndugu yake, basi atapambana kweli kweli kulipa kisasi. Tatizo ni nini? Hajageuzwa, hajafanywa upya katika nia. Ule mfumo wa zamani haujabomolewa. Ndio maana hujui kuwa kusamehe ni mapenzi ya Mungu. Kama ungejua ungesamehe. Lakini kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 25, Biblia tunaona kabisa inatuambia kwamba kutoa sio kupoteza, kutoa ndio kupata. Anasema mtu akipoteza nafsi yake ndio ataipata. Dunia imetufundisha kutoa ni kupungukiwa, lakini mfumo wa kimungu unatuambia kutoa ndio kuongezewa. Ndio maana Ibrahim, Mungu alimpitisha kwenye hiyo shule, akamwambia mtoe mwanao. Ibrahim, mfumo uliokuwa ndani yake kwamba kutoa ni kupungukiwa, nikimtoa Isaka nitapata nini tena? Lakini Mungu alipompitisha kwenye shule akajua kwamba kutoa ni kuongezewa, kwa hiyo akamtoa Isaka. Bwana asifiwe sana. Dunia imetufundisha kuona ndipo tuamini, lakini Mungu anatufundisha tuamini ndipo tuone. Ndio maana anasema hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Dunia imetufundisha kwamba nione kwanza, nione ndipo uamini. Mungu anasema amini kwanza ndipo uone. Bado kuna maumivu lakini naamini yametoweka. Ndipo unafanya nini? Unapokea. Ndio maana alipoukemea ule mti, ule mti haukukauka saa hiyo hiyo. Alipoondoka kesho yake unakuja, ule mti ulikuwa unaendelea kwenye process ya mpaka kesho yake wanaukuta umefanya nini? Umenyauka. Kwa hiyo amini ndipo upate matokeo. Anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:16, anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa kama yeye Baba yenu alivyo mtakatifu. Kwanza linaanza tamko kwamba sisi ni watakatifu.
Alafu process ile inaendelea. Lakini kila mtu kila siku, sisi ni wenye dhambi Bwana. Sisi akijitazama, sisi ni wenye dhambi Bwana. Leo kaanguka kwenye uzinzi. Sisi ni wenye dhambi Bwana, kesho kasengenya mtu. Sisi ni wenye, hajioni kama mtakatifu. Come on. We are holy. Sisi ni watakatifu. Bwana asifiwe sana. Hata kama umeenda bahati mbaya umesengenya mtu, ambia lakini mimi ni mtakatifu, Bwana nihurumie. Sio ne, mimi ni mtakatifu. Ukae hivyo kwa sababu you are holy unto the Lord. Bwana asifiwe. Usipojiona mtakatifu, hutakaa uwe mtakatifu. Ukijiona mwenye maovu, utaendelea kuzama kwenye hilo dimbwi na kuchomoa kwenye hilo dimbwi la mawazo kwamba wewe ni mwenye dhambi. We are holy kama Baba yetu alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mawazo yako wewe na fikra zako zinatoka wapi? Mkristo wa mwilini mawazo yake na fikra zake zinatoka kwenye dunia, lakini Mkristo wa rohoni mawazo yake na fikra zake zinatoka kwa Baba. Ndio maana nasema mkiongozwa na Roho mmekuwa wana wa Mungu, lakini mkiongozwa na dunia ninyi si wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwenye Wakorinto wa pili 4:16, japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, hii ndiyo nafsi. Nafsi usipoicontrol itakupeleka mahali pabaya sana, itakuendesha. Ukiona unagombana na mwenzako, ujue ni tatizo la nafsi. Ukiona umetukanana na mtu, ujue ni nafsi yako. Ukiona ujue, na ukiona hivyo ujue roho imezidiwa na nafsi. Kule kwenye roho hakuna neno, na Roho Mtakatifu amevunjiwa heshima. Amevunjiwa heshima. Hapa kuna watu wameolewa hapa. Kuna watu wameolewa, mkono juu. Unaweza ukatukana tukana matusi ukiwa mbele ya mme wako namna hii. Kwa sababu gani? Unamheshimu mme wako, si ndio? Au wale walio wanaweza kutukana matusi mbele ya wake zao, wanawaheshimu wake zao. Kwa nini unatukana matusi wakati Roho Mtakatifu yuko rohoni mwako? Huko si ni kumvunjia heshima? Si kumvunjia heshima, maana yake humtambui. Unaweza kutukana matusi ukiwa na mchungaji wako namna hii. Yaani utajikaza kweli, hata kama domo lako limekuaga liko, utajikaza kweli, baba mchungaji, haleluya, haleluya. Ukichomoka pale domo lako litaendelea hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Unamheshimu mchungaji wako. Mimi sio zaidi ya Roho Mtakatifu. Mheshimu zaidi Roho Mtakatifu ambaye unalala naye, unakula naye, unatembea naye huko shuleni, sijui wapi, huyo ndio wa kumpa heshima. Biblia inasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Wewe mara ngapi umemhuzunisha kwa kusema maneno yasiyokuwa na adabu? Mara ngapi umemhuzunisha kwa kuwaza mawazo machafu? Mara ngapi umemhuzunisha kwa kutenda matendo hovyo? Ndio maana mara kadhaa namwambia Roho Mtakatifu, nihurumie. Huenda tafsiri yangu ya mambo imekuwa sio. Huenda ninavyoyatazama mambo na kupata mtazamo ndani yangu imekuwa sio. Roho Mtakatifu, yani nakuwa mnyenyekevu sana sana. Ndio maana hata wakati mwingine tumehukumiana sisi kwa sisi kwa sababu ya mitazamo tuliyoitengeneza ndani yetu. Ndio maana Biblia inasema msihukumu kwa sababu mtahukumiwa. Na wakati mwingine tumewahukumu watu sio kwa sababu ya taarifa sahihi tulizonazo, hapana, tumejitengenezea sisi wenyewe tu. Ninapomalizia, kuna kanisa moja nilisoma hii story. Lile kanisa lilikuwa na mchungaji wao mzuri sana, na ule mchungaji alikuwa na pacha wake ambaye ni wa kike, alikuwa siku nyingi yuko nje. Yule mchungaji alikuwa yuko Arusha. Kwa yule pacha wake akawa amekuja Tanzania, wakawa wamekutana kwenye hoteli fulani. Bahati nzuri au mbaya sijui, kwenye ile hoteli akaja Mkristo ambaye wa kanisa lile kule toka kule Arusha. Alipoona tu mchungaji na ule dada yake amekaa hivi, yeye akajua mchungaji yuko na kimwana. Akatoka pale ametengeneza mawazo, ameweka tafsiri, akakonkludi, nia yake ikamsukuma, akapeleka taarifa, mchungaji wenu mzinzi Sana yule nimemuona kwenye hoteli fulani, yuko na mdada fulani. Maneno yakaenda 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 yakaenda, wazee wa kanisa wakamkatisha mchungaji kitimu, bwana mbona hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mchungaji akasikitika sana, baba wa watu alilia machozi, alilia machozi, akasema jamani, tarehe fulani, saa fulani, hoteli fulani nilikutana na pacha wangu. Alikuwa yuko Marekani siku nyingi, amekuja tukakutana pale kwa mazungumzo na nini, na kesho kutwa anarudi. Watu sasa aibu, genge genge genge, washamsema baba wa watu, washamtengenezea mapicha, washamtengenezea kila kitu. Usihukumu, usije ukafanya nini, ukahukumiwa. Zile taarifa zilikuwa zinatosha kwenda kueneza hayo yote. Uone shetani anavyofanya kazi. Ni mara ngapi tumewagongelea watu kwenye misumari namna hii, kwa sababu tu tumeona tu namna hii tukatengeneza mambo yetu namna hii. Wale wale wale, una uhakika? Mwangalie jirani yako usoni, mwambie acha mambo haya. Mwambie nafsi yako itawale nafsi yako. Simama kwa miguu yako. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele, tumwabudu Mungu kidogo. Dakika moja mbili, tumwabudu Mungu. Yes. Jesus.